Somo nilifikiria nitasema nini, lakini niliona kitu kinakuja, amani. Amani huleta afya ya kiroho na kimwili kwa kila anayemwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na amani ndani ya moyo, afya ya kiroho inakuwa vizuri na afya ya kimwili pia inakuwa vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Jamani, ninavyosema ni kweli au? Ehe. Yaani mwenzako anapokuwa hana amani, hata kama hajakwambia, ukimwangalia unagundua. Kwanza kama nilikuwa natembea hivi, siku hiyo utaona nimeweka mikono tu nyuma na mgongo nimeinamisha kidogo. Anasema huyu mwenzetu mbona sio kawaida yake? Inawezekana kuna kitu kimemkosesha amani. Kama yule ambaye yupo jirani na mimi, kwa mfano Mama Mariamu anasema, wewe Manueli, kwani vipi mbona haupo kawaida? Lakini sijamwambia, kumbe moyo wangu umekosa nini? Amani. Kwa hiyo amani inadhoofisha hata mwili ikikosekana kwenye mwili wa mtu. Bwana asifiwe. Amani inapokosekana kwa mtu, hata kiroho pia unanyongea. Unapokuwa huna amani, umepatwa na shida, huwezi hata ukiwa huna amani, hata namna ya kuomba wakati mwingine unashindwa. Bwana asifiwe. Pale unapokosa amani na shetani pale ndipo anapopata nafasi ya kuweza kuingia na kufanya mambo yake, kwa sababu kwanza utakuwa huna nguvu zile za kuomba. Bwana asifiwe. Hata kuongea vizuri tu na wenzio, mwenzako anaweza akakwambia kitu kizuri, lakini kuna kitu ambacho kimekosesha raha, utaona unamkaripia. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Ili tuweze kupata amani ndani ya mioyo yetu siku zote, tunapaswa kumjua Mungu sana. Bwana asifiwe. Tunamjua Mungu, lakini kwa nini Biblia imesema tumjue Mungu sana? Kwa sababu kuna mambo mengi, mambo magumu ambayo yanaweza kutufanya tukose amani, tushindwe kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unapokosa amani, wakati mwingine unakosa amani kulingana na mambo mbalimbali ambayo yanakukuta katika maisha haya ya kawaida. Ukikuta mtu kakosa amani, wakati mwingine sio kana kwamba ametenda dhambi, ila katika maisha haya ya kawaida unajikuta huna raha. Yamkini umeumwa. Hivi mtu akiwa anaumwa, huwezi kumkuta anashangilia na furaha, ananyongea, anafikiria hivi ugonjwa wangu inakuwaje? Au nimefiwa. Huwezi kunikuta nina furaha. Ina maana pale sina nini? Amani. Kwa hiyo tufanye nini basi ili hata katika maisha haya ya kawaida tunayoendelea nayo, ili ile amani ya Kristo ambayo ndiyo msaada wetu wa karibu iweze kukaa na kudumu siku zote katika maisha yetu na ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Naomba tusome Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 ule mstari wa 21. Aliyepata anaweza kanisaidia. Ayubu 22 mstari ule wa 21. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Bwana asifiwe. Kumbe tunapokuwa hatuna amani, neno la Mungu linatuambia kwamba tunapaswa kumjua sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kumjua sana Mungu. Mjue sana Mungu uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana asifiwe. Hata kama jambo litatokea lile la kukosesha amani kabisa, ninarudi katika neno la Mungu linasemaje? Kumjua Mungu ni vile ambavyo kukumbuka na kujifunza na kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokosa raha, ninapokosa amani, labda kuna jambo fulani limenikuta, nifanye nini? Nibaki na hilo jambo nikilifikiria, nikiumia moyo, moyo wangu kazidi kukosa amani, au nigeuke na kukumbuka na kuangalia neno la Mungu linasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikikumbuka kwamba neno la Mungu linasema nini, basi nakuwa nimemjua Mungu, ninarudi Moyoni mwangu ninasema Mungu wangu anaweza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa sana kusimama katika neno la Mungu, kujua sana neno la Mungu linasema nini, hata katika haya magumu yanayonikuta, hata naishi kwa kutokuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tena tusome Zaburi 119 mstari wa 165. Zaburi 119 mstari wa 165. Aliyepata naomba nisaidie. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba wana amani nyingi, wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Bwana asifiwe. Kumbe tukiipenda sheria ya Bwana, kushika sheria ya Bwana, hata kama vitatokea vitu vya kutukosesha amani, tutakuwa tuna amani nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Amani yetu ile tukipata kitu ambacho cha kutusababisha kwamba tumekosa amani, lakini tukiangalia sheria ya Bwana inasema nini, basi amani yetu haitapungua ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaishi katika mambo mengi sana. Tuko duniani, Bwana Yesu ametuokoa, tuko duniani, lakini kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutukosesha amani. Na pali ambapo hakuna amani, sidhani hata kama upendo utaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama amani itazidi kukosekana ndani ya moyo, hata imani pia inashuka, kiroho kinashuka. Ndio maana nimesema kwamba amani huleta afya ya kiroho pamoja na kimwili. Bwana asifiwe. Kiroho, unapokuwa huna amani, hata wenzako wakisema twende tuombe, tuingie kwenye maombi tuombe, pale tutakapoingia kuomba au nitakapoingia, kwa sababu sina amani, moyoni mwangu umejaa uchungu, nitalia tu, na ndiyo iliyo mara nyingi nitalia tu kukumbuka uchungu uliopo ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hata kuomba ina maana hapo sitaomba, wenzangu watajua naomba, nimezama, kumbe mimi ninalia kulingana na nini? Kile kitu kilicho nikosesha amani kwenye moyo. Sasa hapo hata lile jambo mlilopatana kwamba tuombee halitafanikiwa kwa sababu hujaombea. Kulingana na ule uchungu ambao umejaa kwenye moyo, moyo wako hauna amani, basi huwezi kuomba. Na lile kusudi lenu mlilopatana, wewe utakuwa umetegea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutafute sana ili kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amani yetu ijae ndani ya moyo. Tunakutana na mambo mengi, ni kweli, mengi mengi. Wakati mwingine unakuta mwenzako kanyongea, mwenzenu kulingana na hili, yani sina nguvu kabisa, sijui nifanye nini, lakini bado tunarudi katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Wafilipi 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 9.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, ule mstari wa 4. Tena nasema furahini. Kwa nini tena amesema tena nasema furahini? Bwana asifiwe. Tena nasema furahini. Inawezekana ulikuwa unafurahi, lakini kuna kitu kimetokea tena cha kukutoa katika furaha yako. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema tena, tena nasema furahini. Bwana asifiwe sana. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana asifiwe. Bwana yu karibu. Msisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Msijisumbukie kwa neno lolote. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ninakaa, ninawaza, ninakosa amani kwa muda mrefu kwa sababu kuna mambo ambayo yamenipata, naendelea kutafakari, naendelea kufikiria mimi mwenyewe. Neno linasema nisijisumbukie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani ninapaswa kumjua Mungu anasema nini katika hili ambalo ninapitia. Mungu anasema nisijisumbukie. Bwana asifiwe. Mungu anasema nisijisumbukie. Nikijua ya kwamba katika hili Mungu anasema nisijisumbukie, yeye atafanya. Basi huko ndio kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio nimemjua Mungu kwamba amesema nimjue Mungu na kumwamini, nisijisumbukie. Basi ile amani itazidi kuongezeka ndani ya moyo wangu, nitazidi kunawili kiroho, kiafya. Hata watu wananiona niko vizuri, hata kama ninapitia katika wakati mgumu, lakini neno la Mungu linasema nini? Nisijisumbukie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pale wanaposema yani hali ni ngumu sana, na kweli na sisi tunasema hali ni ngumu sana, lakini Mungu atuhurumie. Neno la Mungu linasema kwamba tusijisumbukie. Mwingine anaongea neno wewe hata ulikuwa hujafikiria, naona kosa la, hupati msaada. Bwana asifiwe. Kama kwa mfano sisi wa mama, anaweza akaja mwenzako akawa anaongea, mwenzio anakueleza. Pale unaposema labda nitapata amani kwa mwenzangu, naye anaanza kueleza ya kwake tena. Bwana asifiwe. Anasema, anakwambia yani wewe unishindi mimi. Yaani mimi mwenzako kuna hili kuna hili, bora wewe. Yaani sasa utafikiri ndio umemwalika sasa akuelezee. Bwana asifiwe. Kumbe sisi tunapaswa kumweleza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili amani yetu iweze kukaa katika mioyo yetu hata katika misukosuko mbalimbali ambayo tunaipitia. Bwana asifiwe. Kweli tunaishi. Bwana Yesu ametuokoa, tunaishi katika dunia hii. Ina mambo mengi. Leo unasikia hili, kesho unasikia hili, unaogopa, unakuwa na hofu, Unasema itakuwaje? Lakini Mungu yeye ni mwema, anaweza kutujaza amani ndani ya mioyo yetu hata tukaweza kumtumikia Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Tukaweza kumtumikia Mungu pasipo kuchoka, kwa kuchangamka. Bwana asifiwe. Tukatembee, yani watu tumechangamka, sio huyu anakueleza gumu na wewe unamueleza gumu. Hapana. Bwana asifiwe. Na alafu wakati mwingine watu angalie huyu mtu unamweleza ameokoka au hajaokoka. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu unayemweleza hichi kitu, yani si wamama tumekuwa pesa sana kuongea ongea. Yani nina kitu tu nikimwona tu mwenzangu sima be mama nani. Basi utaongea ukijua pale labda utapata msaada. Tuongee kwa Bwana. Bwana asifiwe. Twende kumuomba Mungu kwa sababu Mungu yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Mungu yeye anasikia. Na pale tunapomweleza Mungu wakati mwingine sijapata kile kitu ambacho ninakihitaji, lakini Mungu huwa anatupa amani ya ajabu kwenye moyo. Anatupa moyo wa matumaini. Kama nilikuwa na huzuni, utaona ninafurahia hata kama sijakipata kwa macho, lakini kwa imani Mungu ananipa furaha. Bwana asifiwe. Mungu yeye ni amani. Bwana asifiwe. Sina amani, je, nitaweza kumshuhudia mtu wema wa Mungu? Amekuja kunitembea nyumbani, nitaweza kuongea na habari za Yesu mwenye sina amani? Nafikiria kwangu. Nani aweze kutupa amani inayojaa moyo, tuweze kufurahi, tuweze kuchangamka, tuweze kumtumikia Mungu, tuweze kumpenda Mungu, niweze kumpenda jirani yangu, niweze kutangaza habari za Yesu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu yeye ndio awezaye kujaza amani kwenye mioyo yetu, hata tukaweza kuwa na afya ya kimwili, afya ya kiroho, hata Roho Mtakatifu akaweza kuongea na sisi. Bwana asifiwe. Pale ninapokuwa sina amani, napo shetani anaanza ndio hapa hapa sasa. Analeta la kwake, atanipa majibu. Sina amani, sina furaha. Nakuwa mkali tu. Mtoto ananiambia njaa inauma, nasema Bwana mpikage huko huko. Kumbe moyo wangu hauna amani. Kwa hiyo tunapaswa kumwomba Mungu ili atusaidie tuweze kuwa na amani ya Kristo siku zote. Bwana asifiwe. Ninapokuwa na amani ya Kristo, hata mishale ya muovu inapotaka kunikuta, ninakuwa na nguvu. Amani ikijaa, ninakuwa na nguvu. Samahani na mfano kidogo hapa. Bwana asifiwe. Labda hivi naona kama naweza nikaeleweka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu yeye alivyomuumba kila mtu alimpa amani imejaa hivi. Mtoto mdogo yani yeye ana amani siku zote, maana afikiri chochote. Yani ana amani tu. Yeye akitaka kula ni analia, anajua anapewa. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka kunyanyuliwa yeye anajua tu hapa nikilia nanyanyuliwa. Bwana asifiwe. Akitaka kufanya nini, yani yeye wala hana shida. Hawezi chochote kwamba hakuna kitu ambacho kitamkuta kitashindikana. Akitaka kudondoka amemshika na kung'ang'ania. Yani anajua nipo sehemu salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tukishakuwa watu wazima, hata ukijikaza siku nyingine amani tena inapungua. Bwana asifiwe, inakuwa nusu tena. Amani sawa ninayo, Yesu nimemwamini. Lakini sasa hapa pameenda wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa, kwa sababu wakati huu sasa tuna uwezo wa kujitegemea kwamba tunamwamini Mungu. Bwana asifiwe. Mtoto yeye Mungu amempa hivyo, na ndio maana mtoto siku zote anakuwa na afya nzuri. Hata ukienda kliniki wakimpima kilo chache utaulizwa mzazi. Lakini wewe mtu mzima unatakiwa ujitahidi wewe mwenyewe. Viko vitu ambavyo vinaweza vikatokea vya kukuumiza. Vitakapokuumiza amani yako, unakosa amani, unakosa furaha. Ndio hivi. Sasa pale ambapo unakuwa unakosa amani na furaha, pale ndipo shetani ana uwezo mkubwa kuchukua ile nafasi kuweza kukatisha tamaa zaidi. Bwana asifiwe. Mfano, hii ndio amani ambayo imejaa. Imejaa. Kwa hiyo mishale ya mwovu itakapotoka huko ikipiga hapa, sipagumu, inaanguka chini. Amani yako inazidi kujaa. Inakaa vile vile, unazidi kusonga mbele. Si ngumu hii. Kwa ule mshale wa mwovu hauwi mgumu. Wanasema Shetani kama simba anayenguruma hana meno. Kwa ule mshale inawezekana huna ncha ya kuchomea kabisa hapa. Ukija hapa unagonga unarudi. Kwa sababu wewe unamjua sana Mungu katika kila jambo ambalo linaweza kukutokea. Unamtegemea Mungu, unampenda Mungu, unashika sheria zake, una uhakika na Mungu, amani itaendelea kuja. Sawa, mishale itakuja, lakini mishale itakapokuja hapa kwako inagonga na kuanguka chini, kwa sababu moyo wako umeshindiliwa amani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Huko nimeeleweka. Tunakuja kwenye amani hapa ambapo imepungua. Shetani anapokuja anaangalia wapi nikigusa pale huyu mtumishi wa Mungu atashindwa, atakata tamaa, atachoka, atabaki na huzuni, atazidi kunung'unika, ataanguka chini. Shetani anaangalia wapi, kwa sababu shetani na yeye anajua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani anapokuja anakuja hapa sha ambapo hapana nini? Amani hata kidogo. Sawa, amani unayo, unamtegemea Mungu, lakini hapa vipi? Kwa hiyo sasa hapa kwa sababu ni palaini, shetani mwovu atakapotuma ule mshale hapa palaini, mshale unadumbukia. Unaona panabonyea eh? Ule mshale utadumbukia. Na ukidumbukia huu mshale utacheza huko, utacheza utaenda kutoboa hadi huku, ili amani yote iliyonayo inamwagika chini yote. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, kwa sababu pale sasa amani imeisha yote, ina maana sasa pale hata imani ile ni shida. Watakuja watu wakusaidie, unaona wanakuchelewesha, wewe unabaki umejikunja, uelewe ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo sasa mtu wa Mungu, ndipo tunaposema kwamba unahitaji neema ya Mungu, neema kutoka kwa Bwana sasa. Maana sasa hapo unakosa amani, ndio wale wanasemaga amwe yule afwe kihoro. Bwana asifiwe. Yaani mwishoni sasa basi unapotea. Kwa nini ile wanasema sonona? Kwa sababu amani ikiisha yote unakuwa kama ugonjwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninasema hivi kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia maisha mengi ambayo kweli yanakosesha amani. Niliwahi kukosa raha na amani mwaka mmoja, mchungaji wangu anajua. Walikuwa wananiangalia wanasema huyu ana shida gani? Anaumwa, anafanya nini? Lakini ni mgumu tu, natembea hata panado sijai kumeza. Ila kwa sababu nilikosa amani kwenye moyo, ikaniathiri mwili, roho, yani siwezi. Lakini nashukuru kwa maombi ya watu wa Mungu, Mungu aliweza kuniinua tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli Mungu wetu ni mwema. Pale utakapogundua kwamba mbona nakosa amani, mbona nakosa raha, wahi sana kurudi. Mungu anasema nini katika maisha yangu? Ukichelewa, ibilisi atakapokuja kukuwahi apige mshale wake ukaingia hapa, ni shida sana. Amani ile yote ambayo imebaki kidogo ile itavuja yote imwagike. Sasa hapo ni issue. Bwana asifiwe. Hapo sasa kurudi amani mpaka ikajei kama hivi ni kazi kubwa. Hapo tayari hata mwili wako tayari unakuwa umedhoofika kabisa. Hapo sasa wanakupeleka na hospitali kabisa. Wakupe tu vidonge, sijui vidonge vya aina gani. Bwana asifiwe. Hapo sasa wanasema huyu ana vidonda vya tumbo, sijui ana nini, mambo mbalimbali. Ehe, pressure ndo hizo usiseme. Sukari, yani kila kitu. Sasa utakunywa zile dawa na sasa huyu hapa hivi. Kumbe shida ilikuwa sio kubwa, kumbe ningewahi nikakumbuka wema wa Mungu, nikamjua Mungu ya kwamba Mungu wangu ni mwema, Mungu wangu ni mwaminifu, Mungu wangu ndio aletaye amani na furaha katika maisha yangu. Ningerudi kwa Mungu nimwambie Mungu, nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako, peke yangu siwezi Bwana, katika hili nisaidie. Mimi ni mwanadamu tu, mimi siwezi Bwana, nione niokoe. Mungu atakusikia kuliko kubaki naendelea kumweleza Mama Mariamu ndemia godee na manyi sijui nini, hata asemi hata tuombe. Kwa hiyo hapo nitakuwa najipotezea muda na wakati wa kurudi nyuma, na shetani anaendelea kupata nafasi na nguvu ya kunirudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Tumeokoka, tumemwamini Yesu, lakini shetani hapendi. Kama asubuhi tumesoma, tumejifunza katika Sunday school, tuko vitani. Kwa hiyo vita yetu sisi, tegemeo letu na tumaini letu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Basi ninaomba tusome neno la Mungu katika Kolosai 3 mstari wa 15. Wakolosai 3 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa kushukuru, wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Sasa kama hii amani ya Kristo ikiwa tena imepungua, utaamua nini? Bwana asifiwe. Amani ndiyo inayoamua mambo katika maisha yetu, kwamba ili nifanye, ili nisifanye. Huyu amenielekeza hivi, nimjibu vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna hili wameniambia limetokea, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama sina amani, kama sina amani kwenye moyo wangu, siwezi kujibu vizuri. Siwezi kujibu vizuri. Bwana asifiwe. Siwezi kujibu vizuri. Hata kama jirani yangu labda amekuja kuniambia kitu fulani, lakini kama mimi mwenyewe moyoni, inawezekana huyo mtu hajaokoka, sitamtangaza Kristo, nitamjibu tofauti. Kwa hiyo hii amani ambayo tunaisema hapa, tunapaswa kumuomba Mungu ili aiweke zaidi kwenye mioyo yetu, ili tuweze kumuishia Mungu sawa sawa na ili tuweze kufanya kazi ya Mungu sawa sawa. Bwana asifiwe. Kama mambo yangu mwenyewe amenikosesha amani, ina maana siwezi nikaishi vizuri. Hata watu wengine watanishangaa, huyu ameokoka kweli? Kumbe kuna kitu ambacho kimekosekana ndani yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kumbe amani ya Kristo iamue mioyoni mwetu. Ndivyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa kushukuru. Wakati mwingine tunapaswa kuwa watu wa kushukuru. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuwa watu wa kushukuru. Hajasema wakati gani, amesema tunapaswa kuwa watu wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tena sipasi kuwa sababu ya kuwakosesha amani wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza napenda hiyo amani, lakini kumbe tena mimi nakuwa sababu ya kuwakosesha amani watu wengine. Biblia inatukataza. Tunapaswa kuwa kwanza kuwatia moyo wenzetu, ili mwenzako aweze kuendelea kuwa na amani katika Bwana. Sipaswi mimi tena kumwambia tena, sijui namwambia maneno gani, namkatisha tamaa, namkosesha amani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naomba tusome Mathayo 18 mstari wa 6. 18 mstari wa 6, Mathayo.
Amen. Bwana asifiwe. Kama mimi ninapenda amani, basi na mwenzangu mwingine anapenda amani. Bwana asifiwe. Sasa mimi kumbe na kwa ajili ya mwenzangu sipaswi kusababisha mwenzangu akakosa amani, akakosa raha kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote mimi napaswa kuwa mtu ambaye nasababisha amani hata kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nikigundua kwamba mimi napaswa kuwa na amani, nimemtafuta Mungu, nimeiona amani, nimepata amani, basi na mwenzangu ninapaswa kumwambukiza ile amani, sio eti mimi tena nimuondolee amani mwingine. Bwana asifiwe. Hii Mathayo 18 mstari wa 6 nimesema Bwana asifiwe. Nasikia neno la Mungu linavyosema kwamba yeyote atakayemkosesha amani mwenzie, kwa sababu Mungu anapenda kila mtu awe na amani. Hasa mimi nilikotoka, nimetoka huko namkosesha amani mtu wa watu. Biblia inasema yani nitafungiwa jiwe la kusagia. Si mnalujua lwala? Hasa hapo ukitupiwa huko baharini huwezi kuibuka tena. Ni unakaa huko kwa ina maana Mungu hataki wewe uwepo. Kwa sababu wewe unasababisha kumfanya mwenzako akose amani ili aweze ashindwe kuona ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuwe watu wa kuwatia moyo wenzetu na kuwafanya wawe na amani. Bwana asifiwe. Naomba tusome Zaburi 37:37. Zaburi sura 37 mstari ule wa 37. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Anasema umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyoofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Bwana asifiwe. Hey, sasa wakati mwingine mtu una amani, uko vizuri, yaani hakuna chochote ambacho kinakwaza kwa wakati huo, lakini ninaenda kuwa jirani sana na mtu ambaye ni unajua kabisa huwa ana makwazo makwazo. Nasema Biblia imesema tupendane, sawa, lakini nakuwa jirani sana, namueleza mambo yangu, nafanya nini. Baadaye Biblia inatuambia hivi kwamba umwangalia sana mtu mkamilifu, sio mtu yule ambaye anakosesha amani. Mtu mkamilifu, mtu anayempenda Mungu, mtu mwenye maneno ya staa. Si tunawajua jamani? Si tunajuana? Hata huko nje tunakoishi tunajuana. Bwana asifiwe. Najua kabisa yule hapana. Mungu anasema kwamba umwangalie sana mtu mkamilifu. Kwa hiyo ili amani yangu ndani ya moyo iweze kutunzika hata katika mambo mbalimbali, napaswa kumwangalia mtu mkamilifu. Bwana asifiwe. Napaswa kumweleza mtu mkamilifu anayempenda Mungu, anayemwamini Mungu. Bwana asifiwe. Maana huyu hata nikimweleza atasema tuombe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mwisho wake ni amani. Bwana asifiwe. Mwisho wake ni amani. Lakini nikienda kwa mtu ambaye hata haelewi, yani hata Biblia yeye huwa kwanza hajaokoka, sidhani kama atanipa ushauri mzuri au nitapata amani katika lile jambo ambalo ninalihitaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia kwamba tunapaswa kumwangalia mtu mkamilifu, ili tunapaswa umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyoofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Bwana asifiwe. Kumbe hapa sasa tunahitaji sana kumwomba Mungu ili aweze kutusaidia. Tunahitaji kumjua Mungu sana ili aweze kutuelekeza. Bwana asifiwe. Ni namna gani Niweze kusaidika katika eneo hili. Bwana asifiwe. Ninaweza nikaa napitia katika mambo magumu sana, kwa sababu Biblia imesema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kweli dhiki zinatupata, lakini Biblia imetuambia tujipe moyo. Shida zinatupata, uhitaji, mambo mengi, magonjwa, kufiwa, watoto, yani unafikiria mambo mengi, lakini Biblia inasema jipeni moyo. Moyo huo unajipaje kama moyo usijae furaha, amani, eh? Kwa hiyo haya yote tunaweza kushinda kwa sababu moyo wangu unakuwa umejaa amani ya Kristo. Bwana asifiwe. Amani ya Kristo ikiwa kwenye moyo ni msaada mkubwa sana. Ni msaada mkubwa sana. Hata mtu mwingine anaweza akakushangaa. Akakushangaa kabisa, hivi wewe, hivi huoni aibu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wamama. Sisi wamama tuna tabia ya kutembeleana. Haijalishi kwa Manueli, kwa nani, mwenzetu atakapopata lolote tunaenda. Asa kuna jirani yangu mmoja kule ninakokaa, wamama wamekuja nyumbani wamenitembelea. Wenye magari wamekuja na magari yao, wamepaki hapo nje kwa Manueli. Kwa hiyo bwana, amani ya Kristo ikijaa ndani kwa kweli unakuwa una amani ya kweli. Yaani una relax, unajisikia raha. Kwanza hata wivu huna. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amani ikijaa, yani unakuwa full. Kwa sababu hata ule wivu wa kiduniani huko unakuwa huna, kwa sababu una amani ya Kristo. Bwana asifiwe. Mimi sijafikiria hicho kitu. Ila mwenzangu kafikiria huko. Akasema hivi, wewe, kwani haya magari niliona yamejaa hapo nje, hao wageni wa kwako? Nikasema ndugu yangu wa kwangu hao. Na hizo gari nzuri hizo hivi kweli hao wote wageni wa kwako? Nikasema ndugu yangu wageni zangu hao mwenzio. Aisee, haya. Kumbe hilo nalo kwake ni shida. Lakini sijawahi kufikiria kwa sababu hajawahi kuja mara moja. Hajawahi kuniambia. Lakini hiyo siku alivyoniambia nikapata kufikiria moyoni. Akasema, aisee unalaa. Yaani jamani, nunueni magari mwe mnatutembelea tembelea. Kwa hiyo hata mtu mwingine ambaye hana gari jamani, mnatuinua jamani. Tunapata heshima. Tunaonekana si wa maana kwa sababu mgeni wangu amenitembelea amegari amepaki hapo nje. Akasema tena, sasa wewe, kaendelea kuishia hapo. Sasa wewe, hayo magari mazuri, watu sasa watakuwa na majumba mazuri sana. Nikasema sasa wewe hivi huoni aibu hiyo nyumba yako? Nikasema ndugu yangu, sijawahi kufikiria hicho kitu hata siku moja. Wewe ndio unanifumbua. Sasa nione aibu ya nini? Na mimi wako niliowazidi, lakini nikajibu. Nikasema Bwana asifiwe. Nikasema sijawahi kufikiria hicho kitu. Yaani huwa naona tu sawa. Yaani huwa naona tu amani. Sasa wewe ndio unanifumbua macho. Lakini nikajipa nguvu nikasema we, sasa wewe, yani ndio wewe unafikiria hivyo vitu. Akasema yeye mwenzako yani kama mimi, yani ningeondoka wasinikute. Nikasema a. Mwenzako sijawahi kufikiria hicho kitu. Amani ya Kristo imejaa ndani yangu. Umeona? Lakini nikasema nikwambie katika hivi vitu mimi si ndio hivi unaniona wewe kama unanidharau. Lakini yupo niliyomzidi na mimi hapa. Sio mimi hapa ndio wa mwisho. Hata hivyo namwamini Mungu. Kwa hiyo ninamwambia kwa furaha kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu mbarikiwe kabisa, yani muongeze magari, mnunue magari. Kila mmoja tunapotembeleana, kila mmoja apande gari ya kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anavyobarikiwa sipasi kuwa na kinyongo. Furahia katika Bwana. Biblia inasema furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Useme mwenzangu amenunua gari. Sasa unaanza, amani yako inaanza kupungua, unaanza kuchoka. Kumbe angekuja kwako na lile gari, wenzako wangekuona wewe mtu wa maana. Bwana asifiwe. Yaani ungekushangaa kwa sababu yeye hajawahi kupata mgeni amwijie na gari pale. Bwana asifiwe. Yaani hilo nalo kwa kweli utukufu kwa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Hata siku moja hakuna gari iliyopaki ikasema hodi kwake. Kwa hiyo vile napo anajisikia shida, lakini Mungu wetu ni mwema. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwema. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na amani katika kila kitu. Na hii amani tulionayo, yes, shetani anahangaika usiku na mchana ili aweze kuiondoa. Bwana asifiwe. Lakini tunapaswa kumjua Mungu tuliyemwamini ili amani yetu izidi kujaa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tukiwa na amani kwenye moyo, amani ya Kristo, hatuwezi kuona wivu, wivu ukatutesa. Hatuwezi kuumia umia kwa vitu ambavyo vinaonekana. Bwana asifiwe. Bwana atatufunika, na kwa sababu hakuna chuki kwenye moyo wangu kuna amani. Hakuna masengenyo kwenye moyo wangu kuna amani. Hakuna manunguniko kwenye moyo wangu kuna amani. Hakuna msiba na kilio, hata kama vinaonekana, kuna amani kwenye moyo wangu. Bwana atanibariki. Bwana asifiwe. Bwana ataniinua tu. Bwana ataonekana. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu, ila yeye anapenda kukaa sehemu penye amani. Bwana asifiwe. Lakini moyo wangu ukiwa na kinyongo, nafikiria hiki, nafikiria vile ambavyo, na moyo ukiwa na kinyongo huwezi kufikiria yaliyo ya Mungu. Kwanza utaanza kumwombea mwenzio mabaya, unamtamkia mabaya, kwa sababu moyo hauna amani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linasema tumjue sana Mungu ili moyo wangu uwe na amani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba amani tuliyopewa sio kama ile amani ambayo labda hata Manuel naweza ngasana kutia moyo, yani wala hili swali utapita. Lakini Mungu yeye huwa anatoa kwa namna ya tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, kuna labda naumwa, mwenzangu akaja akasema pole, namwambia asante. Lakini ile pole ile akitoka pale, yani yupo pale pale, lakini bado naumia tu. Bwana asifiwe. Yaani bado pananiuma pamoja na kuwa ameniambia pole. Lakini Mungu yeye anavyofanya, akiamua kusema pole, poa, na unapoa muda ule ule. Bwana asifiwe. Nimekosa amani kwenye moyo. Mungu yeye akisema sasa mwanangu uwe na amani, uwe na furaha, ni muda ule ule. Bwana asifiwe. Hata kama napita katika kipindi kigumu. Ndio maana neno la Mungu linasema amani anayetupa Bwana sio kama ile ambayo ulimwengu unatoa. Bwana asifiwe sana. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amani ya Mungu sio kama ile ambayo mtu mwingine anaweza kukupa. Mtu mwingine anaweza kukukwaza, lakini Mungu akakupa amani. Mpaka mtu mwingine akashangaa, mbona yule mwenzako anakukwaza sana lakini tunaona una amani naye. Ile sio amani ya kibinadamu, ile ni amani ya kimungu. Bwana asifiwe. Na tunahitaji sana amani ya kimungu kwa sababu kuna mambo mengi yanatukwaza na kutukatisha tamaa na kuturudisha nyuma. Lakini amani ya Mungu ambaye amesema hii amani ambayo tumepewa sio kama ulimwengu utupavyo. Hii ndio tunayoitaka. Bwana asifiwe. Ili hata katika vipindi vigumu hii amani iweze kutusaidia. Hii amani ikafanyike nguvu na msaada katika safari yetu ya kwenda katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo amani itatufanya tuwe na afya njema. Amani itatufanya tuwe na afya njema ya kimwili pia na kiroho. Bwana asifiwe. Lakini nitakapokuwa sina amani, hivi wakisema hivi tuombe, mimi nitalia tu. Kwa sababu ile amani nitakumbuka kile kitu ambacho kimesababisha mimi kutokuwa na amani. Bwana asifiwe. Na vitu vipo tu, hatuna pa kukwepea. Lakini Tumuombe Mungu atujaze sana amani ambayo amesema sio kama ulimwengu ambavyo unaweza kuwapa, ile amani ya Kristo. Bwana asifiwe. Mna amani? Tunayo. Jamani, mna amani? Kumbe wewe ndugu yetu hapo amani hamna, yani unawaza sijui nini hata tuele. Lakini amani ya Kristo haibagui, haichagui. Kila mtu ana haki na Mungu wetu ni mwaminifu, anampenda, anapenda kila mtu awe na amani, kwa sababu anajua kabisa akiwa na amani huyu mtu wangu, yani tutaenda sawa. Bwana asifiwe. Amani ya Kristo, hata kama sina kitu, lakini nikimwamini Mungu anafanya. Amani ya Kristo ikiwa ndani, huteseki. Huwazi itakuwaje, kwa sababu amani ya Yesu iko ndani. Yaani unasema hiki kitu sijui itakuwaje, lakini namwamini Mungu. Amani ipo au nimesema mdomoni? Ukiona una amani ya Mungu kabisa, amani ya Kristo, hata kama vitu vingine vingeweza kuteteleka humo ndani tumboni humo, si vidonda vya tumbo vikachipua, haviwezi, kwa sababu Mungu aishatanguliza amani yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kuweza kuwa na hii amani. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana, atusaidie sana, kwa sababu mwanzo nimesema kwamba amani ndani ya moyo wa mtu, amani ya Kristo inaleta afya ya kimwili pamoja na kiroho. Bwana asifiwe. Afya ya amani, yani amani ikijaa kwenye moyo inaleta afya ya kimwili pamoja na kiroho. Utafanya mambo mazuri ya kiroho na Mungu atafurahi. Utafanya mambo mazuri ya kimwili. Amani ikiwepo moyoni utakuwa huru, kwa sababu hautapata magonjwa yale magonjwa wanasema magonjwa ya yale sijui wanasema magonjwa sijui ya nini sijui yale ambayo yanakuja kulingana na mfumo wa kimaisha ninayoishi. Bwana asifiwe. Naanza kupangiwa hata vyakula sijui nini nini. Lakini kumbe kuna kitu tu kingine tu ambacho kingiingilia. Bwana asifiwe. Na nikiwa na amani ya Kristo, imani yangu itazidi kukua. Ndazidi kumwamini Mungu sana kwa sababu nina amani. Kwa hiyo tumjue sana Mungu anataka nini katika maisha yetu ili amani yetu iweze kukaa. Bwana asifiwe. Isiweze kupungua. Hata kama napita katika jambo gumu, tunaona Ayubu hadi mwisho alivumilia, alivumilia, alivumilia. Tunaona mwisho kabisa Ayubu yeye alipata mara mbili ya yale. Tunaona katika kila eneo Ayubu hakumkosea Mungu. Kuna wakati mwingine unaenda kusema huyu ameokoka sana, huyu mtu wa Mungu sana, ngoja nimshirikishe hili. Tena pale atakapokwenda kukujibu ninyamaze kimya. Wakati mwingine unasema nimwambie tu mwenzako, wakati mwingine una neno gumu wewe hujasema, mwenzako akuwahi kakwambia mwenzako nina hili nina hili, wewe usiseme na mwenzako nina hili, mwambie basi tuombe. Na neno la Mungu nasema pale walipo wawili watatu kwa ajili ya jina lake, na Mungu yupo katikati yao. Wewe tena usianze kueleza shida zako maadamu mwenzako kakuwahi. Aha, una hili jamani, basi tumuombe Mungu. Sidhani pale mtashikana mikono utamwombea mwenzako tu, wewe utakosa kujiombea na kati na wewe una la kwako. Yaani utamwombea mwenzako na wewe utajiombea. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekwambia mwenzako una shida na wewe kumbe una shida. Sasa ukimwambia na mimi nikwambie tena, mmeanzisha mada, unishindi ndugu yangu. Yaani nakwambia mwenzako, yani hali ni mbaya. Yaani zaidi hata sielewi la kufanya. Yaani juzi mtoto yule mwenzako, yani sijalala, nimeshinda natembea hospitali. Yaani lakini sasa wewe ndio umemwambia jambo hili. Yeye anasema 20. Sasa hapo ukianza kusikiliza hata ile nguvu ya kuomba, sasa nimwombee yeye nijiombee mimi. Hamuombi, mnasema Mungu atusaidie, mnatawanyika. Kwa hiyo mtu anapokuambia ana shida fulani, mwambie aisee pole sana, lakini Mungu anaweza. Tuombe Mungu. Yule kwanza ataona umemtia moyo, umemfariji, atainuliwa, atakuwa na amani kwamba mwenzangu nimemwelekeza amesema tuombe. Ila nisimwambie mimi ya kwangu, basi mimi sasa kama huyu imeshindikana nimwambie tu Mungu. Na katika kuomba pale najua kabisa hutaelekeza upande mmoja wa kwake, na wewe Mungu utamueleza haja ya moyo wako. Bwana asifiwe. Baada ya hapo tunaona kwamba Mungu atatusaidia, tutaweza kurudi katika nafasi zetu na amani ya Mungu, kwa sababu Mungu ataona kwamba tunamwamini yeye. Mungu atazidi kutupa amani, na zaidi ya yote tutazidi kusimama na kuzidi kuendelea mbele katika kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema, anapenda tuwe na amani siku zote. Bwana asifiwe. Tukijua kabisa ili jambo linaweza likanikosesha amani, wakati mwingine achana nalo. Bwana asifiwe. Achana, kaa mbali kabisa. Fanye yale ambayo amani ya Kristo inaamua ndani yako. Bwana asifiwe. Biblia inasema tumjue sana Mungu. Tumjue sana Mungu, tunamjua. Tunamjua sana kwa namna ipi? Tumjue sana kwa namna gani? Biblia inavyotuambia sana kwa namna ipi? Bwana asifiwe. Kwa namna ipi? Tunapotafakari katika maisha haya ya kawaida, namna Mungu alivyotujali hata akatupa mwanae pekee, amwage damu kwa ajili yetu. Tunamjua Mungu kwa namna gani? Au tumejaa malaumu na kusikitika na kuwaza? Haieleweki nani ameokoka nani hajaokoka huko nje. Wote hatuna amani, hakuna tumaini. Hakuna mtu wa kumtia moyo mwenzake. Tunafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa ndiyo sehemu ambayo inasababisha amani hata kwa mtu mwingine, inaambukiza. Bwana asifiwe. Sisi tukiwa tuna amani, basi tunaambukiza na wengine, hata wanaweza wakamjua Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo amani ndani ya mioyo yetu ni kitu cha msingi sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie sana katika maisha haya ya kawaida, hata katika mambo mbalimbali tunayoyapitia, tumuombe sana Mungu amani yetu isipungue, na kama ikipungua basi tumuite Bwana atusaidie, atujaze, ili shetani akose kupata nafasi kuturushia mishale yake, na ili tuweze kukata tamaa. Tumwambie Mungu, tunaomba amani uliosema kwamba amani yako unaitoa sio kama ya ulimwengu, ijae ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Maana ikiwepo amani hiyo, basi tutakuwa na nguvu, tutainuliwa, tutafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, tutakuwa na nguvu hata za kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa walimu hata kwa wengine, tutawafariji kwa sababu nina amani. Nikiwa na huzuni nitabaki kujihurumia mwenyewe, sita msikiliza mwingine. Ndio kwanza nitamwambia hata mimi mwenyewe nina matatizo. Bwana asifiwe. Lakini tena Biblia inasema sisi ni barua. Sisi ni vyombo vya Bwana. Sasa kama amani itanikosesha mimi nishindwe kufanya yaliyo ya Mungu, itakuwa kinyume. Bwana asifiwe. Itakuwa hasara katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.